Nini sasa?
Basi sawa.
Sasa tuendelee basi, unajua tena utamu wako mamangu, yani natamani tuendelee na tuendelee na tuendelee yani.
Una shilingi ngapi mpaka unataka? Hii haikuwa makubaliano yetu. Ongeza pesa upate utamu tena. Hapa ndo kwanisha mautamu, kitorito mautamu, kitorito mautundu.
Hiyo hatari hiyo, hatari bwana. Hiyo ina tabu. Kuna teni hapo. Nakurushia teni tu kama kawaida maisha yanaenda.
Ubavu wa kukataa moto wapi babangu?
Wewe asante.
Tushafika? Eh, sawa. Mm.
Mpaka hapo tushafika.
Mhm.
Mshikaji anakaa pale. Umeona chumba cha katikati kile?
Ndio.
Mshikaji anapoishi.
Mm.
Sasa nyie cha msingi msinitaje, kwa sababu nishawaonesha mshikaji asije akajua hapa nikaonekana ajau tena, si unajua?
Eh. Hatukutaji. Hatukutaji kabisa.
Yeah. Hapo mimi nahisi nishamaliza kazi, sio?
Basi sawa, inshallah.
Yeah, hapo. Hapo maliza nini wenyewe sasa.
Sasa udugu wangu,
Niambie.
nadhani ushafika. Chumba ndo kile pale. Sasa ubakia kazi kwako.
Shoga yangu, sio unataka kuniacha jamani?
Mimi nakuacha, naenda gereji kuangalia gari yangu nilipofikia.
Mimi nikaja tutakuwa wote.
Hapana, naenda gereji kufuata gari yangu nijue imefikia wapi. Kwa hiyo hapo sasa kazi kwako udugu wangu.
Sijui atanielewa yule.
Takuelewa bwana, sijali, wewe mtu mzima ushinde na jambo. Utafanya chochote kinachowezekana, atakuelewa tu.
Basi poa, hamna shida.
Basi sawa, inshallah Mungu afanye wepesi.
Nitakujuza kitakachojiri.
Haya sawa. Basi haya.
Nakwambia sijui kama atanielewa kwa kweli.
Atakuelewa. Basi haya.
Mponi, kilichonileta mimi hapa. Toka nilivyokuona jana, nimetokea kukupenda sana.
Unajua mimi binafsi sijawahi hata siku moja kutoka na mtu mzima, na sio kutoka naye tu, hata kufikiria sijawahi kufikiria.
Usiseme hivyo. Mtu mzima mtamu wewe. Hutaki kula ng'ombe aliyokomaa? Alafu unasema mtu mzima. Ushai kudate na mtu mzima? Mtu mzima ni mtamu. Hutaki nikupe vitu vizuri na kubadilishia maisha yako? Achana vitoto vya 2000. Unajitakia UTI. Date na mimi hapo bwana. Mimi nakupenda. Nakupenda sana.
Sawa, mi nimekuelewa, lakini nilikuwa na ombi moja, na ombi lenyewe nilikuwa naomba tu nigee muda niweze kujifikiria vizuri, alafu nitakujibu juu ya maombi yako.
Oh. Kwani na wanaume nao mnasemaga hivyo? Hasi wanawake tutasemaje?
Hapana, lakini sitaki kufanya maamuzi haraka haraka, kutumia tu hisia bila kushirikisha akili. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu muda, nitakujibu.
Ila nikwambie kitu, Tomo, mimi nakupenda. Nakupenda Mponi. Nipo tayari kufanya lolote juu yako.
Niambie nikufanyie kitu gani ili uamini mimi nakupenda. Nataka nikubadilishie maisha yako haya.
Sawa sawa.
Nini mbona shtuka? Sikia nikwambie. Naomba usinikatalie. Nifikirie kwa mazuri. Okay, nipatie namba zako maana sitaki kutafuta kienyeji. Okay, asante.
Asante.
Haya.
Naota au?
Hey, mama huyo.
Unaenda wapi?
Yaani kama bahati. Maana hapa nilikuwa natoka naenda huko mara moja. Hivyo funguo nilikuwa naenda kukuachia hapo kwa jirani.
Yaani mwanangu toka umemaliza hicho chuo. Hey. Yaani nikiguna njia, yaani leo upo huku, kesho upo huku. Yaani utulii ndani hata kidogo.
Mama, si upo ndani, nipo alone. Kwa hiyo inanibidi tu niende nje huko nikajichangamshe changamshe.
Wewe kwa kuzurura wewe nitakuweza. Kama umekula miguu ya kuku. Haya, na habari mpya mwanangu. Nabidi nikwambie tu hapa hapa nchi.
Naisubiri habari nzuri.
Yaani nimepata baba.
Wow.
Wewe uko unanisumbua kwa sababu ya baba wewe.
Mbona jambo jema hilo?
Ila baba mwenyewe sasa kijana.
Ah. Mama, achana na eji. Hizo ni namba tu. Yaani kikubwa unampenda, anakupenda. Mi nani sasa? Baba utampenda wewe, hata mi pia nampenda. Kwa hiyo nitafurahi nikimuona babangu.
Basi hamna shida mwanangu. Ndio mimi nachokupendea wewe.
Nakupenda pia mamangu.
Haya, kweli.
Funguo.
Haya, kweli.
Baadaye. Nadhani ndo yule. Mponi. Seli.
Ah.
Habari.
Safi, wewe tena. Unataka uanze kukabwa alafu nipe tabu ya kukukimbiza.
Yaani kwanza imekuwa vizuri sana kukutana na wewe. Kwa sababu unavyoniona huu mguu ulikuwa kwako. Na nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu?
Yeah.
Manake umepajuaje?
Mponi, umesahau kwa siku ile ulinitajia jina lako? Nimeulizia watu wamenielekeza.
Nilishasahau kabisa, akili iko mbali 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 mbali. Aise, sawa, karibu sana.
Ah, samahani, na maongezi na wewe. Tena ni ya muhimu sana. Kwa hiyo kama hutojali na kuomba nizungumze na wewe.
Basi tutafute sehemu tuzungumze au tuende nyumbani.
Yaani kwa jinsi ambavyo nina shauku ya kutaka kuongea na wewe, yaani popote pale itakuwa ni vizuri.
Sawa, tutafute sehemu tukae tuzungumze.
Sawa. Oh, lakini pia nisilisahau hili. Unaonekana vizuri sana leo, umependeza.
Nimetoka kuomba kibarua, kwa hiyo ni lazima niende nikiwa smart ili niweze kuaminika. Si unajua tena kazi hatuna, tunaombaomba vibarua. Ukienda mchafu unaweza kuonekana mwizi. Kwa hiyo hapa mwenyewe nimemaliza kabati kiukweli. Mbali na hapa sina nguo nyingine.
Basi sawa, nadhani tungeenda.
Nini jamani? Nisha, nimekuibia mama yako au mpenzi wako? Wewe. Yaani ujionee huruma hivi na uniform zangu nilivyo, bado tena unakuja unaniita. Haki ya Mungu. Haya unasemaje?
Samahani Nisha. Nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu. Naomba nielewe basi.
Hivi wewe, huo upendo wako hauna sehemu ya kuupeleka wewe ukapendwa? Yaani ujionee huruma na wewe labda ukasema labda na mimi niende kwa mkapuku mwenzangu akanipende. Wewe kwangu uje taratibu. Unaniona na uniform za shule. Unaniona kabisa mimi ni mwanafunzi. Alafu unakuja unanitongoza. Hivi uogopi kama mimi naweza nikakufunga wewe?
Nisha, sijali kuhusu uniform, wala sijali kuhusu shule. Ninachojali ni upendo kutoka kwako. Sitaki nikudanganye kwa nitakuongea dunia. Ilo kweli ni kwamba nakupenda.
Eti unanipenda. Wewe, huo mdomo wako hauna ganzi? Usikii uzito kumtamkia Nisha maneno kama hayo? Wewe mimi sio level zangu. Siwezi nikakuficha ficha. Leo nakwambia ukweli. Wewe mimi sio level zangu. Level zangu mimi ni mibaba na wenye maokoto yao, wenye sasampa zao. Wewe mimi nakupeleka wapi? Kuvaa kwako tu ndo kama hivyo, kama mwokota makopo. Alafu nataka kuwa na mtu kama mimi. Hivi umeniangalia vizuri? Umeniona? Chombo hichi unaweza ukakimiliki wewe? Hebu jionee huruma wewe. Alafu siku nyingine ukimwona Nisha anapita njiani, yaani muogope kama mbwa ambaye ameshawahi kukukimbiza, na ikiwezekana badili hata njia. Chizi we.
Mponi, mi labda nisizunguke sana, niende moja kwa moja kwenye pointi yangu. Unajua ni kijana mkarimu, mtanashati na pia unavutia. Nimetokea sana kukupenda. Nimevutiwa na ukarimu wako, namna ulivyoweza kunisaidia, ulivyonipambania siku ile. Naamini kwamba wewe ni mwanaume sahihi sana kwenye maisha yangu. Tafadhali naomba usilikatae ombi langu. Nakupenda Mponi. Tafadhali usilikiuke ombi langu. Nakupenda sana Mponi.
Ha?
Ya, nakupenda.
Nahitaji uwe mwanaume wa maisha yangu. Mamangu mimi huyu.
Niambie mwanangu.
Safi.
Vipi?
Naona umekaa kinyonge mwenyewe.
Nifanyeje mwanangu, mwenyewe umeondoka umeniacha peke yangu humu ndani.
Yaani kiukweli mama, katika siku nina furaha, basi ni leo.
Niambie furaha mwanangu, hiyo furaha gani? Maana furaha yako wewe ni furaha yangu mimi.
Lakini naona aibu.
Mwanangu, unanionea aibu hadi mimi mamako. Akati mimi ndo msiri wako. La kwangu la kwako, la kwako la kwangu. Hebu niambie.
Sawa, kwa kuwa wewe ndo mama yangu na wewe ndo msiri wangu na ninakupenda, basi acha nikwambie. Mama, mwenzako nimepata mchumba.
Ah, kia Mungu. Nilijua mwanangu. Yaani Aisha hilo mimi nilikuwa nalijua. Yaani toka umerudi chuo. Yaani umefika hapa mama. Ni wewe na safari. Ni wewe na kiguna njia mama. Na nilijua. Nilijua tu. Ila nimependa kama umeletea mchumba. Ni bora hivyo kuliko ungeletea mimba. Ungeletea mimba mama ningekutimua. Unacheza na mimi ni mama kwenyewe unajua mimi kicha akili mbili mbele.
Kwa mamangu umependa, si ndio?
Nimependa ila nataka umlete hapa nyumbani nimfahamu huyo mchumba. So kaniletee wanaume hapo hawaeleweki eleweki mimi huko. Hapana. Watakuwa uangalie hadhi yetu sisi na watu wanaenda kutuletea.
Usijali mamangu, hata usiwe na haraka. Mwanaume nitamleta hapa na utamuona bila shaka yoyote.
Hivi nisiwe na haraka mwanangu, wewe ndo queen wangu, wewe ndo princess wangu. Nisiwe na haraka usije ukaletea mwanaume wa ajabu ajabu mimi huko nje. Tamtimua nitamdima huyo. Ha, unajua mamako mwenyewe sijapoa.
Acha basi, hamnaga mwanaume kituko mama.
Usije ukanivunja maana. Haya lala mwanangu. Ila mwanangu, usituletee vituko kwa barabarani wenzangu.
Unajua ndugu yangu Wise, kama unavyofahamu mimi sina kazi na nimekuwa nikitafuta vibarua bila mafanikio yoyote. Ila sasa cha ajabu nimekuwa nikitongozwa. Huwezi amini, kwa kipindi kifupi sana nimetongozwa na wanawake wawili. Mmoja ni mtu mzima sana kiumri, huku mtaani wanasema lishangazi, lakini mwingine ni binti tu mdogo. Na kiukweli kabisa huyu binti kutokana na uzuri wake, naamini kabisa hakuna mwanaume ambaye atamtazama pasi na kumkubalia endapo atatongozwa. Hata mimi binafsi kusema kweli za Mwenyezi Mungu, nimejikuta nampenda sana na sikumjibu haraka. Ila huyu mama, au kwa lugha nyingine niseme huyu mshangazi, kiukweli sijavutiwa naye. Lakini katika maongezi yake alisema kwamba anataka kunibadilishia maisha. Kwa hiyo kitu kinanichanganya sana. Na nikaona hili jambo nikimshirikisha rafiki yangu Bea, yule ambaye naishi naye pale, huenda akanishauri tofauti kabisa au akalipokea tofauti kabisa, kama unavyomjua mambo yake ya uuniuni, kuvutavuta mabangi hayo. Nimekaa nikaona wewe ni mtu sahihi sana. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji mawazo yako na ushauri wako katika swala hili ndugu yangu.
Kwanza unaniambia unatafuta kazi, na najua kweli unatafuta kazi muda mrefu, lakini kwa mpaka hapo ulipofikia kuniambia, mimi naona kazi umeshapata, ila tu wewe ndio hujafanya maamuzi ya kuitumia hiyo kazi, kwa sababu unaponiambia kwamba kuna mshangazi amekuja kukuambia nakupenda, Na yuko tayari kufanya chochote kile. Hiyo ndio kazi yenyewe. Sio, unaelewa? Kwa sababu nikwambie kitu kimoja kwamba huyo binti mdogo unayesema wanakupenda na wewe unampenda. Sisi wanaume bwana, tukishampenda mwanamke hatuwezi kuficha hisia zetu. Lazima utaonyesha tu nampenda. Na ukishaonyesha tu nampenda, haijalishi yeye ndo alianza kukupenda, atahitaji umhudumie. Hauna kazi, utapata wapi hela? Sasa ndo hapo narudi kwa huu mshangazi ambao unakupenda na uko tayari kukuhudumia. Usione watu wako hapa mjini wanapendeza. Usione watu wako hapa mjini wanamiliki hela za kutosha. Hawa watu sio kwamba wanafanya kazi za kutoa jasho kiasi kwamba wanapata hizo hela zote. Hao pia wanamilikiwa na mishangazi kama mnavyosema. Unaniona mimi? Mimi kupendeza kwangu kote, kuvaa kwangu suti kote, sina kazi yote ninayofanya ya maana hapa mjini zaidi ya kumilikiwa na mshangazi. Na mpenzi wangu ambaye mimi nampenda yupo, anahudumiwa pia kila anachotaka. Mimi navitoa huku na vihamishia huku. Kazi ni ndogo tu. Kuna watu ambao wanatumia jasho kubwa kupata hela, lakini wanapata kazi tena kazi za ndani. Simaanishi kufanya kazi za usafi, kuosha vyombo, namaanisha kazi ya kitandani.
Sasa hiyo inakuwa na tofauti gani na wale wanaocheza filamu za 10 kwa Kirumi?
Utofauti wake uko hapa, wale wanafanya kwa kurekodi na kamera, ila wewe unafanya bila kamera. Tena kimya kimya unapata mshiko wako na unafanya mambo yako.
Unajua hapo mwanzo nilivyokuwa nakutazama nilijuaga kwamba labda mshikaji wangu wewe ni usalama wa taifa, lakini nikahisi labda utakuwa ni mkuu wa idara sehemu fulani fulani, kumbe na wewe unalelewa. Basi sawa, mimi ushauri wako nimeusikia na nikuahidi tu na ufanyia kazi.
Baby, nakuangalia nashindwa kukumaliza. Yaani kwa ulichonipa, yaani nimelipata zaidi, yaani maradufu zaidi nilivyofikiria.
Kweli.
Serious.
Unajua baby, nilichogundua unanipenda sana. Umenipeleka dukani, umenifanyia shopping, umenipeleka saloni, nimeenda kufanyiwa usafi. Kwa hiyo nilivyofika hapa kitandani nikasema basi upate kitu roho inapenda. Na kiukweli una deserve kupata hiki ulichokipata. Sikutaka kuwa na huruma na wewe hata kidogo, wala sikutaka kuwa na adabu nikiwa na wewe hapa. Yaani kiufupi mimi huwaga sinaga adabu nikiwa sehemu kama
Yaani baby, unajua hata kusimama siwezi. Nahisi nitaanguka.
hii. Mimi nadhani uvute pumzi kidogo alafu tujimwagie maji tutoke.
Sawa baby. Love you.
I love you too. Maskini ya Mungu, uko taabani kabisa.
Mama. Mama. Makubwa loji.
Nipo na babako ndani.
Mimi mwenyewe nilikuwa naitamani siku kama ya leo nimjue baba yangu.
Mtoto una mwenda wazimu. Yaani nikutambulishe babako hapa guest? Hebu nenda nyumbani uje kuletea nyumbani utamuona.
Lakini mama, hilo swala mwenyewe simesubiri kwa muda.
Hebu usinizalilishe tafadhali.
Basi sawa, kuna sehemu napitia mkoba wangu kwa shoga yangu.
Nenda nenda nenda. Nenda tena sija kukuona hapa. Mtoto una adabu wewe. Hujui kuvunga wewe. Kuniharibia mudi saizi hapa.
Baby, ulikuwa unaongea na nani? Mbona nilikuwa nasikia makelele?
Ni watu tu walikuwa wamepita na nisalimia kwa sababu nilikuwa nafahamiana nao.
Okay, sawa. Sasa mimi nadhani tusiuweke usiku, tusiweke kiza, tusipoteze muda. Acha mimi nifike nyumbani kwanza.
Baby, kwa unataka tuachiane hapa nje kweli jamani? Au kuna kimada chako unachokiogopa tutakutana nacho njiani?
Sawa, tunaweza tukaongozana tukaachana mbele.
Okay, tuondoke.
Niambie.
Poa, mambo?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa, niambie.
Za siku.
Safi Janeti wewe. Yaani tangia uache shule sasa hivi upo ngali ngali. Mtoto umekuwa cheupe. Aka. Mixa una nywele kama mzungu. Una kipini mtoto sasa hivi unamiliki lungu mbili. Wewe mtoto sikuwezi. Nikiwa mkubwa nataka niwe kama wewe shoga yangu.
Bwana, mbona haya mambo ya kawaida sana?
Eti
Mimi nimeona shule inanizingua, nimeona niachane nayo ndo kama hivi navyong'aa na nawiri.
Wacha.
Nakula nachokitaka. Lazima ninenepe, nipendeze.
Nikiwa mkubwa nataka niwe kama wewe shoga yangu.
Bwana Nisha, unaongea sana wewe.
Naongea ukweli.
Bwana hivi kwanza una mapya gani ya mtaani hapa yanayoendelea?
Sina mapya yapi hayo?
Kuhusu Anita.
Anita kafanyaje tena? Sina habari yoyote shoga yangu.
Ina maana Nisha nataka kuniambia hujui chochote kuhusu Anita wewe?
Ah, Mimi Janeti ninavyopenda ubuyu kuliko kula, napenda umbea kuliko masomo. Nikufiche nini mimi wewe? Niambie tu ubuyu, sijui chochote.
Dada we. Nasikia Anita kabakwa.
Kabakwa? Ilikuwaje kuwaje mpaka amebakwa? Na kabakwa na kina nani? Na ilikuwa vipi? Mtoto ana kilanga yule.
Mwenzangu, siwezi kuongea sana maana siyajui. Ila anavyosikia tu amebakwa na kundi la masela.
Hicho kigodoro. Hapo kabakwa kwenye kigodoro bila kuniambia. Kwa sababu mimi namwambiaga, ukiona kwenye kigodoro mziki umefika saa 6, jichenge nyumbani. Mimi ananionaga wa kusoma wewe muoga. Haya yamemkuta mambo.
Ila yote 9 10. Mimi na jambo hili moja. Kwa nini unamtesa sana Isaac?
Janeti, mada zimekuishia. Stori zishaisha sasa unahamia kwenye mambo ya watu. Haya, wewe Isaac mimi namtesa na nini?
Hivi ingekuwa wewe ungejisikiaje? Eh? Yule mkaka anakupenda. Yule mkaka kanifuata mimi, analia. Ushakuwa na chozi la damu wewe? Ananililia. Janeti, ongea na mdogo wako. Mimi nampenda sana. Kwa nini unamfanyia hivyo lakini?
Hivi mimi kila mwanaume anayenitongoza niwe namuonea huruma. Janeti, mimi nitakuwa kwenye hali gani? Yaani mimi hapa nitakuwa kwenye hali gani? Unataka niwe gari la fuso kila mzigo napokea mpaka nije kufika uzeni tena niko ngwaa. Hata mwenzangu kama wewe unamuonea huruma, kampe.
Aku koma. Mimi nikampe kwa uzuri gani aliyokuwa nao? Mtu mwenyewe yule kifupi.
Yaani shoga yangu ni bora tu iliwe na wadudu kuliko kumpa kikapuku kile. Siwezi. Yaani hata siku moja siwezi kusubutu. Na kama unataka ushoga wetu ufe, endelea tena kumtajataja huyo shoga yako.
Usinunie. Mimi nimefikisha tu ujumbe. Lakini kama umenikasirikia shogangu wako, naomba tu nisamee.
Mimi nimekuelewa. Mwenyewe unaelewa sasa hivi. Mambo ya sasa hivi unataka sasa mpampa. Wewe unataka nipe pesa, anipe vumbi.
Mama.
Ah, ndugu wangu.
Tuondoke nyumbani bwana.
Ah, wewe mimi sitaki. Wewe.
Ah, baby. Mambo.
Kasambala, najua kila kitu.